Jibu moja, naweza kuuliza swali. Hivi lini mtu anakuwa wa thamani? Duniani hapa tulipo, wakati gani mtu anakuwa wa thamani? Mbarikiwe sana, asante sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu angali una pumzi ya uhai, huyu mtu ni wa thamani mbele za wanadamu.
Amen.
Lakini mbele za Mungu unakuwa thamani vipi? Kama unamheshimu, kama unampenda, kama umezamiria kumtumikia. Shout haleluya!
Amen.
Ninawaambieni hivi ukweli. Nilikaa Nyarugusu na sikuumwa, sikuimba. Kazi yangu ilikuwa ni Mungu. Sikujua hospitali, sikujua kinini. Nimekuja hapa, niliingia hospitalini juu ya sumu nikatoka. Ninamjua huyu Mungu nimtumikie. Nikizamiria kumtumikia na jinsi nitakaa hapa miaka na ninyi hamtaniona ninaenda kutafuta kitu ya kunisaidia. Halo? Hivyo ndio neema yangu. Sema ndio neema yake. Sijidai, ndio neema yangu. Na wewe una neema yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina kanisa. Kwa sababu gani? Huwa ninamwambia Mungu, nina kazi na wewe. Nitie nguvu kila leo nisimame, nikutukuze, nikutumikie. Sema amina.
Amen.
Na ninaposema hivyo, hata mgono iliuma, nilikuwa nasikia maumivu kwa mbali ya mgongo, hata nini nataka kubana mafua, ninakuta nitaamka vimeondolewa. Hivyo vinanipa tumaini sana na kunitia nguvu. Sema amina.
Amen.
Hata watoto wangu wao nawaambia, hii kazi ya Mungu siwezi lazimisha mtoto. Kwenda kanisani natamani wajue kwamba ni kwa faida yao.
Yeah.
Lakini wakisema wakuwa nakuja kanisani kwa sababu baba ni mchungaji, siku sitakuwepo, hawatatumikia Mungu kwa sababu sipo tena. Ama nikisema nasafiri nenda Afrika, watakataa, watakaa nyumbani. Wasije kanisani kwa kuniogopa mimi. Wasije kuimba wakina nguvu wa watu wajua, kwa sababu ya waje wakijua huko wanamtumikia nani?
Mungu.
Kwamba Mungu ni wa faida.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Kwa nini nilijifunza hili jambo? Na hata hii kazi naifanya iwe kubwa nini? Mungu akisema haya, huyu ndiye ameteuliwa hapa kwa ajili ya hii kazi, sina la kupinga la Mungu. Nilifanya Afrika. Mtu ambaye anaenda tolewa kule hakukuwa anajulikana, kwanza alikuwa mlevi na nini, akakuja akajiweka kuwa mtumishi, nifundishe hivi, akanyenyekea, akafanya. Wakati alipokuwa amesimama, Mungu akakuja akaniambia nataka kwenda Ulaya, nataka kupeleka, lakini ule mwenye wanasemaka yeye huyo hataweza hii kazi, ninampa atalipia. Na kazi ilikuwa ngumu, nikaona kisiku natoka jasho, anapasua mfereji kanisani, akasema atalipia, atatumika hapa na mimi nitamsaidia, ataenda Ulaya. Haleluya.
Amen. Amen.
Na ilikuwa hivyo hivyo.
Amen.
Wakati nilikuwa nasema ni mteo kumwacha watu wote wanakuwa kimya. Huyu kabisa, huyu ndio atateuliwa na hakukuwa. Nikasema bwana, huyu ndio Mungu amenieleza na wa pili atakuwa ule. Niliacha ule unabii ulitimia hivyo. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Kwa nini nilijifunza wapi? Kuna kipindi fulani watoto wamoja walikuwa wanaimba. Kulikuwa mchungaji alikuwa mbele yetu, mchungaji jina yake Mika wa Kasulu. Banakuja madhabahuni hapa, mchungaji anawaambia mnatembea ovyo, mnachukua tu rekodi ya kanisa mnaenda kwa mnataka, mtaniambia mimi mchungaji. Nini bendi mnafanya vyenye mnataka. Sio hivyo, mnisikilize. Kuna vitu vingine inabidi mnishirikishe ama niwaongoze. Yule kijana alisimamaga mbele ya mchungaji. Asi kama ni hivyo na mimi naacha kuimba. Bahati nzuri mchungaji hakuongea hata neno. Angeongea hata wangesema mchungaji aliua mtoto. Kumbe yule mtoto anaishi ni kwa sababu anatumikia nani? Pepo na mizimu za kwao ziko zinamuinda zimmalize. Halo. Siku alisema hivyo mbele ya mchungaji, ni afadhali niache kutumikia Mungu. Mnajua kilichopita? Mtoto alitoka pale na hasira. Alifika barabarani, barabara shetani akuona ni mtoto wa nani? Wa mchungaji.
Gari ilimgongaka hajafika nyumbani. Baba yuko analia, mtoto anakuja. Bilikuya mmoja dada yake akasema, baba, mtoto wako alisema hivi kaka yangu, mtoto wake wa kwanza aseme yeye tu. Mchungaji alikuwa anatashauri, akasimama na kiburi akamwambia, naviacha mafu, kitaka niviache na sitaimbaka tena. Alisema nini? Baba alisema akamwambia, nakulia naacha. Huyu mtoto alisema anaacha kuimba, sasa alisema anaacha ya kuimbia Mungu, anaacha. Okay. Baba alienda akauliza mchungaji, ni kweli? Mchungaji akamwambia, nimeshangaa mtoto wako alijaa roho fulani hapa, alichafua. Sikuongea kitu. Kwa sababu ningeongea wangesema nililaani yule mtoto. Akasema hii ni hasira ya Mungu. Akafika kama Mungu yake, utapigana na Mungu? Hapana, tunyamaze, tuzike. Alizika huyo mtoto. Tulienda nyuma kufikia kilio kumpa pole, lakini mtoto alikuwa. Sisi watumishi wa Mungu tulielewa. Kuna watu unaishi kwa sababu Mungu anaona wewe ni
Wasamani.
una thamani mbele zake. Juu ni hivi, kama pepo ziko zinatafuta, shetani anatafuta kafara na nini, hakikuta wewe kwa Mungu hauko, eh? Popote wewe hauko, unajua kitu kile, hauna ulinzi, itafanya nini? Hivi kuku yenye haina ulinzi inafanyaje?
Inabeba
Itatolewa na kila nyama itapita, kwa sababu haina nyumba. Halo? Halo kanisa?
Amen.
Hivi mimi naeleweka?
Amen.
Kitu cha thamani, ukikuwa wewe ni mtu wa thamani machoni pa Mungu, ninakuambia ukweli, Mungu hawezi kuacha uvamiwe. Watajaribu, watatamani wakumalize, watatamani wakutie chini, lakini kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa nani? Pa Mungu.
Pa Mungu.
Yesu oye. Mtu wa thamani hauwezi ukamkimbia, kwa sababu kuna kitu kinamfanya kuwa wa thamani. Ninawapa mfano wa dhahabu. Tusome kwanza verse moja katika Mwanzo. Thamani inakujaje? Kabla hatujafika kwenye neno thamani, nitawaonesha mfano wa dhahabu. Wengine wanaweza chukua pesa. Mungu hajafananisha mtu na pesa. Pesa ndio unaweza ukaikunja ukaitupa, kisha watu wanafanyaka mifano, utabakia kuwa pesa ni wale ndio ni wa dunia watatia mfano wa pesa. Lakini mimi napaswa kujitia mfano wa dhahabu. Dhahabu hata ivunjike vunjike itakuwa na thamani ile ile.
Ile ile.
Uitie mumoto itakuwa na thamani ile ile.
Ile ile.
Kwa sababu kama wewe ni dhahabu machoni pa Mungu, lakini pesa unaweza kuichana chana, unaweza kuitia moto ikaungua, ila dhahabu haitazungua. Hata utie asidi inatakata zaidi. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukijijua ni wa thamani, kujua wa thamani ni mtu mwenyewe ndio anajiona mimi ni wa thamani machoni pa nani?
Yo pa Mungu.
Usingoje mtu akuje kuambia ni wa thamani. Omba Mungu, umuulize Mungu, mimi ni wa namna gani? Lakini mtumishi wa Mungu anaweza kujua una thamani gani machoni pa nani? Kwa sababu Mungu hufunua siri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kujiona wewe unafaa, kujiona wewe ni wa thamani ni kipindi gani? Usione mtu kwa sababu ana pesa, anaweza kukusaidia, anaweza kukufanyia vitu, umuone ndio wa thamani.
Usamani.
Huo ni intérêt. Sema intérêt.
Intérêt.
Mama awe mfupi, awe mrefu, au wa namna gani, kama watoto wanamheshimu, atakuwa wa thamani kwa sababu ni mama.
Yao.
Hata awe mlemavu, kwa watoto amewazaa wana heshima, ataiona heshima ya watoto.
Amen.
Mnajua kuna mambo mangapi yanasababisha mtu maisha yake yawe marefu?
Heshimu baba na mama.
Mambo ya kwanza hiyo, mambo haya mawili. Kwanza anasema kumcha Mungu kunaongeza hofu ya Mungu kwanza.
Siku.
Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote ana boga ya Mungu anaishi sana.
Amen.
Jambo la kwanza.
La kwanza.
Jambo la pili, kuheshimu baba yako na mama.
Na mama yako.
Ukaona mtoto hana heshima, unamwambia hivi, jua maisha hiyo mtoto mbeleni ni mgogoro. Halo?
Amen.
Halo kanisa. Hili neno ni ngumu, mlikamatie kama duniani.
Amen.
Ukaona uko na watoto ndani ya nyumba, unamwambia mtoto, unamwambia mtoto, unamwambia, anza kujifunza mtoto ametoka ni kizao kiliko namna gani. Kwa sababu hata shetani alitokea wapi? Duniani.
Mbinguni.
Shetani alikuwa mtu wa kwanza, Lucifer, malaika yake alikuwa ni malaika anabeba nuru ya mkwisha. Yesu alikuwa yule ya Mungu. Lakini ndani yake mlizaliwa nini? Kiburi.
Amen.
Na hii ikitokea hata ndani ya jengo, ya familia, ya ndugu, mambo yanaharibika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini asiwepo wewe. Haleluya.
Amen. Amen.
Naeleweka? Ukaona hiyo jambo kwa watoto, unaliombea ndio manake kuna mbegu chafu tayari, uanze kuigundua isije kaozesha wengine watoto. Ndio maana unakuta mtoto mmoja ndani ya nyumba akiharibika, wengine watafata ile kwa sababu wako wanaona jinsi yana goma, lakini ile roho inabidi uimalize mapema.
Mapema.
Yesu oye.
Amen.
Ninawaambieni ukweli, ndio maana mnaona wazungu wanatenga watoto. Akiona hivyo anamwambia, ushaeneza miaka 18. Toka.
Jitegemee.
Jitegemee baba. Hamkataa ule mtoto, anamfundisha ku. Niliambia watu, nikamwambia mke wangu, nakumbuka Warundi. Warundi tuliona mtoto wa miaka 7, 10, kiko naenda nao kusha. Amuyaona?
Tuliona?
Mtoto anaanza kupanda vitu michicha. Kumbe huyo mtoto anaanza kupokea kwanza akili ya familia. Lakini watoto wetu wengi wanataka waishi maisha ya kibosi na wana kitu. Atoke aoge, avale koti aonekane. Lakini unamuuliza hivi, wewe benki ikifungwa, kama wanakufukuza mkazi, unaweza ishi wapi? Mwisho atafanya nini? Utamwona kumlango ya baba. Baba hajapiga chai. Mimi malenga kwa balifukuza kazi, pesa hivi masiku hivi, lakini mzungu haiko hivyo. Halo?
Amen.
Umoya mzungu aliniambia wazi. Alianza kazi miaka 16. Na akasema mimi nakadiria 16 ni mingi, 14. Muile miaka anafika miaka mpaka alioa, ananiambia nilimuona baba yangu limo. Mnaweza miliki kitu? Ni mwalimu wetu namuona Martin. Utamuuliza siku moja, si Mungu naye. Alimuonaka baba yake hii wakati anaishi na baba, wakati yuko anatumika kazi yao ya pro. Baba ilikuwa ni kazi kazi, anahama makampani na mbeba huko, anajua tulishazala mtoto wangu huyu yuko biza kutafuta nini? Pesa. Nilisikia hiyo mfano nikashangaa. Na leo ana maisha yake, si anafanya nini? Akajiweka kutumika, anasema anajua vitu mingi mingi, alijifunza kupitia. Lakini hapa wetu Mungu atusamehe sana. Kumbe sio, na ndio maana watu matajiri hawapatii watoto hela, wanawafundisha kutafuta pesa ili wakati atakapokufa arisishe mtoto zile pesa, mtoto atajua uchungu wa pesa, atazilinda kama ilivyo. Lakini angalia watoto wetu Afrika, baba alikuwa na hela mingi nini, wakati anaachia mtoto, mtoto anaingia ambiance, gari elfu ya laki, 1,000, 10,000, ya milioni 1 ya dola, mtu aonekane tu, anaenda huko anabeba hiki. Kwa nini? Huyu hajioni wasaa.
Usamani.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Tunawaza kukumbatia, njoo nalea. Usiseme mtoto wangu. Usiguse mtoto wangu unalea. Mtoto anakuja anaanza yuko mnyumba, anavala kachupi kaumu. Kama safi kama ndio unaambia mama au mtoto tabia ataacha tu baba. Siku atakuachia maziba wazi, ndio utaelewa. Atakwambia mama tuoge mpisine.
Nguvu ambie mama yake twende kupisine mama. Si ndio hiyo? Niliwaona wanatoka Marekani. Baba yake mchungaji mzima anaita baba yake, anaita na dada yake, anawaita kwa hoteli tuingie. Kumbe kule shapo yake frima. Ndio walitoka kugundua. Anakamata mabinti yake wadogo wadogo wanavua manguo, tuingie piscine. Shangazi mtu, baba, hivi vinatoka wapi? Ashakuya, tuko Bulaya sie. Tunaogaka hivi. Mimi nioge kateba yangu na wewe munani. Mimi dada yako. Baba walisikia kuchungulia tu akaenda na anashuka Afrika. Ya kwanza kuonyesha dada yake mzungu ni nini? Ni kwenda na wapi? Na masilipi. Hivi una akili nzuri kweli? Biblia inasema arom komle mtu amepoteza usamani
wake.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Usamani wako unaujua wewe kabla Mungu, wewe mwenyewe kwanza. Kama vile mtu anapaswa kuwa anajua, iko anatembea anajua mimi ni mume wa mtu.
Wa mtu.
Utatongoza ovyo? Hapana. Mimi ni mke wa mtu, hautatongoza ovyo. Kwa sababu gani? Umejipatia wewe mwenyewe nini? Usamani.
Usamani.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Niwahi kuona dada mmoja mke kuolewa, kijana mwana anamwambia unajua mimi nakupenda hivi, akanyamaza, akamwambia jiheshimu, mimi ni mke wako. Akaenda. Siku nyingine anakuja, unajua nataka kuleta mzaa, mimi nako alifanya nini? Aliamua, alimuwasha kofi bwana. Alichapa vitu, akamwambia na siku nyingine ukiongea hayo maneno nitamwambia mume wangu. Sema amina.
Amen, amen, amen.
Siku hiyo huyo kijana alifunga
Mdomo.
anaenda kwa yule kijana, bwana, una mke bwana. Kama ile mke wako ile njoo roho yako. Kumbe shamchapa kofi. Hakwenda kumwambia nilichapa kofi, nilikuwa namwambia ni aombe, akamwambia kama ule mke wako ndivyo alivyo ndani vile. Ulio mwanamke anakupenda kweli. Mimi nilikuwa nawaza ni reja reja. Ulifanya haya? Nakwambia tu lakini bwana una mwanamke ndio anajua. Haleluya.
Amen.
Na ni kweli niliona ile ndoa inaheshimika. Sema amina.
Amen.
Sema wasamani. Ndio naandikwa, imeandikwa ndoa iheshimiwe na watu wote.
Wasamani
Na imepata kibali machoni pa nani?
wote
Pa kuheshimiwa ni vipi na watu wote?
pa Mungu.
Ni kwamba ndoa yenyewe ijiheshimu. Ikijiheshimu, mnaangalia ndoa zinaheshimiwa, zinapata kibali machoni pa nini?
Pa Mungu.
Kisha zinapata machoni pa
Pa Bwana, pa watu.
Ninaongea na mtu.
Amen.
Tujione wasa
Wasamani.
Lutu alipata neema machoni pa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu aliona usamani wa nani? Wa Lutu. Atamjengea Nuhu, atamjengea nini?
Safina.
Soma hapo. Ya kwanza hii. Haikukuja bure ile neema. Unafikiria Mungu angejua huyo Lutu atagoma kusoma ile mambao kujenga, angemkamataka yeye? Hatuambizane hivi. Halo?
Amen.
Wewe kama ni wa zamani Mungu amekuleta hapa Ulaya. Hivi unafikiria nini? Kuna wengine naona vijana Marekani aliambia ngine kijana, mtoto alienda kumshitaki ku mama anaambia baba anaambia mtoto, mtoto wangu nasikia njala, unikorogee uji ya baba. Mtoto angalia jinsi shetani mtoto alikuja kuambia baba, unaona hii makucha yangu inaweza koroga uji. Wanatoka maana mimi nakwambia ni hatari. Njoo mtoto sio mimi. Na mwe mko na hawa hope. Akiiweka hivi sijui mtaenda kukula putine. Huyo baba ile hasira alisimama kuona makucha akataka anaenda kuingoa sasa ya mtoto wake, binti wake wa kwanza. Mwile hasira kumfuata mtoto anafanya makucha akamwasha kofi. Mama kwa alikuwa analalamika juu. Ita polisi. Baba yako aishazoea ita polisi. Kumbe mama naye hajui kama polisi ya Marekani bangali na miaka hii. Akaanza polisi ni supu. Kuita ile namba hivi polisi na beba. Kukuta ile kofi ngali wapi? Baba aliomba 30,000.
Ya dola Marekani. Kesi inaendelea, aseme yeye mtoto akaongeza na alikuwa ananibana kushingwa ni aliua. Sasa huku tuonekana na ile makovu anapiga iko ile. Hivi baba alikuwa anawaambia kulikoni mnifungie miaka huko 10, ndio anamwambia tumfunge. Mwenibebe Afrika, wanamwambia tujaamua. Bibi kusikia 30,000 bwana atalipa. Abayalipa maliza hata kulipa ndege za watu na vingine. Na kingine wakaambia bwana, hautaingia tena kwa ile nyumba kwa sababu wewe una tabia ya kuua. Mama anaanza sasa kulia, nilifanya haya. Mtoto naye anaanza juta, nilifanya.